Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Ni kawaida darasa kabla hatujaanza huombea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengi wametuhusia na sisi wenyewe hatukosi kuwa tuna wetu waliokufa, Mwenyezi Mungu awarahamu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee. Ambao hawajapata wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana na kuhatimishana. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Na sisi wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Hatupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Labda tukumbushe nidhamu ya darasa. Darasa ni siku tatu kwa wiki na zote ni magharibi, Ijumanne na Alhamisi na Ijumaa. Ijumanne huwa twaelezea masala yanayofungamana na ibada ya swala. Tuko kwenye ibada ya swala. Alhamisi huwa twaelezea masala yanayofungamana na ndoa, na hili ndo darasa watu wengi walipenda. Hata mmoja aliniuliza swala, Ustadh, wewe katika kupita pita kwako au tembea tembea kwako umeona Waislamu sana matatizo yao ni nini? Nikamwambia Waislamu matatizo yao kama wanavyoelezea wanazuoni wa fikihi, tupu ya mwanamume mabaina sura wa rukba. Matatizo ya Waislamu wengi yako baina ya kitovu na magoti. Maana wao mume hushtakia mke, mke hushtakia mume, ni hapo tu. Masala ya kifua, masala ya moyo, masala ya unadhifu wa ndani hakuna ya ulizi yao. Masala ya utamu wa ibada hakuna ya ulizi yao. Na wewe ukitaka kupata experience au kuhakikisha haya yangu, nenda shekhe yoyote ambaye anazo mada za ibada, mada za khushui, mada za uchamungu, mada za kifo, mada za namna ya kuishi kwa wema. Angalia views zake, watu wametazama kiasi gani, kisha nenda angalia mambo ya ndoa, uangalie na utaona tofauti. Hizi pengine hufika za ndoa ukaona kuna watu takriban 50,000 wameangalia. Ukiandika khushui ndani ya swala ukipata pata watu 10.
Kama sisi tuswalio swali kama malaika. Yani hili si tatizo. Kwa hiyo saa ingine mtu weza kuliona tatizo, kumbe yeye tatizo alonalo yeye nkubwa zaidi. Tatizo alonalo yeye nkubwa zaidi, akawa yeye humwona mwendani wake tuko kwenye tatizo. Nakumbuka kiswa, kijana mmoja alioa. Alipooa baada ya siku wiki tu amemregesha mke kwao. Kunani ambia huyu mke, bwana nyi mmekaa naye hata hajui hata chai ya rangi hajui kupika, mke gani huyu? Amemrudisha kwao. Wale wazazi walikuwa wana hikma, wakamwambia ni kweli ni makosa yetu, lakini sisi twakuahidi tupe wiki moja tutamfundisha kupika kila kitu. We baada ya wiki njoo umtukue binti ya mke wako. Akamwambia sawa. Baada ya wiki alipokuja yule baba akamwambia, mwanangu, na huyu kuku nitaka unichinjie. Ah, mimi sijui kuchinja kuku. Na wewe mwanamume gani hata kuku hujui kuchinja? Sasa wewe umlaumu mwenzako nini? Yeye hajui kuchinja kuku kwa sababu amezoea kwenda kununua bucha, na huyu mwanamke hajui kupika chai, amezoea take away. Watu siku hizi kila mmoja amezoea take away. Wewe ukinena utaka mke ajua kupika, siku hizi imekula kwako. Zengea mume ajua kupika, maana watu wote utaenda kununua mahoteli. Sasa wewe huyu amemuona mwenzake ana tatizo, kumbe yeye ana kubwa zaidi. Maanake zamani ilikuwa ni aibu mtu hajui kuchinja mbuzi. Aib, aib. Wewe mwanamume gani? Wewe rajal kweli? Ah, wewe wataka huku hujui kuchinja, tukuhesabu vipi? Kwa hiyo tatizo ambalo kwamba ni la asili ni kutoijua swala. Swala ndio kitu muhimu. Hata kuna bwana mmoja ilikuwa akija mtu kumposa binti yake, amuuliza swala hili, kitu gani ambacho kwamba wewe kwa binti yangu wataka kiwe ni muhimu akijua? Kila mmoja, mimi napenda binti yako ajua kunipikia matobosha, mwingine anipikie makoronya, mwingine anipikie garamodo, mwingine anipikie. Kila mmoja utaja kile apendacho. Mwingine, mimi napenda binti yangu, mke wangu awe ajua kudrive, ngani kiwa nataka kwenda kazini siku nyingine ani drive yeye. Sasa kila mmoja huelezea vitu kama alivyosema Mwenyezi Mungu, kullu hizbin bima ladaihim farihun. Kila mmoja hugonga pale ambako au kwa lugha ya Kiswahili hujikuna pale anapowashwa, si ndio? Sio hujikuna apatapo, a. Usawa ni mtu huikuna awashwapo. Uipatapo wewe wapata hapa, mbona hujikuni? Si mpaka uwashwe ndio utajikuna. Sasa mtu huikuna awashwapo. Sasa wewe likuwashalo nkuzengea mke anayejua kudrive, utazengea mke anayejua kudrive. Wewe wataka mke anayejua kucount, una matatizo ya kujua hisabu, utafuta mke anayejua hisabu. Kila ajaye akielezea sifa yule baba waambia sawa, tutakujibu. Kila ajaye hajibiwi tena. Akaja mmoja akasema, mimi nataka mke ambaye kwamba ajua namna ya kuswali. Ambia wewe ndio wastahiki kuwa mume, wewe ndio wastahiki kuwa mume. Na wengi leo waume wao hawajui kuswali na wake zao hawajui kuswali, au wao wajua mashallah kuswali lakini mke wake hajui. Na pengine leo ukafanya semina ukauliza watu ndiani, bwana, ushawahi siku moja kumwambia mke wako, mke wangu wajua kuswali sawa sawa? Kwani mimi nimezaliwa kwenye Ukristo? Kwani kuzaliwa katika Uislamu ndio yatosha kwa wewe umeijua swala? Wallahi lau tukapiga foleni hapa tukamwambia mmoja mmoja inuka. Siambii nyinyi, lakini nasema in general, sema ustadhi utatufanya siku tusije tena darasani kama kuna interview hiyo. Hatufanyi, ni masala tu tueleza. Lakini lao tukafanya interview, mtu aiswali ile swala iliyoambiwa na Mtume, swallu kama raaitumuni usalli, swalini vile mimi nilivyoswali, kama mlivyoniona mimi. Sisi hatukumuona yeye, lakini Mtume swalla sallama hawezi kunena maneno haya kama mlivyoniona mimi, na anajua kutakuja watu hawakumuona, kwamba ajua hawa waliniona wataeleza mimi niliswali vipi, ili wewe utafikiwa na habari ya kuwa Mtume aliswali vipi. Je, tujiulize kila mmoja swala yake ndivyo anavyoiswali alivyoswali Mtume? Manake ikiwa sivyo, maana ndivyo utakiwavyo swali. Yeye asema swalini kama mlivyoniona mimi, kwa maana swala yenu ifanane na swala yangu.
Sasa je, sisi wenyewe kwanza ambao kwamba ni rabbata bait, sisi wenyewe waume ambaye kwamba ndio masulia ndani ya nyumba, twaijua swala? La kwanza. Pili, tushaweza kumwambia wake zetu kuwa waijua swala? Usiende ukamwambia tu moja kwa moja, mke wangu wewe wajua kuswali. Mwambie mke wangu, mimi wajua nilikimbia chuoni kitambo, naomba uniangalie mimi ninavyoswali. Moja katika mawili, mke wangu, ima nioneshe kuswali ni vipi, au niangalie ninavyoswali ndivyo. Akikutagulia kwamba yeye ataswali yeye, mwambie moja katika mawili, mke wangu, tumia hikma, mke wangu, naomba unisaidie moja katika mawili, ima nifundishe na mimi namna kuswali, au niangalie mimi ninavyoswali ni sawa. Akikutagulia uswali wewe, iponde ile swala. Unajua maana kuponda? Yaani iswali ndivyo sivyo, iswali ndivyo sivyo. Ukiona amekukosoa jua mke wangu. Ukiona mashallah umeswali kama mtumi jua na yeye pia hakuna kitu. Wewe lazima fanya makosa ndani ya ile swala ili upate kujua. Atakurekebisha, atakucorrect. Akikucorrect jua kwamba swala ameiswali ndivyo, aijua yeye namna ya kuswali. Akitagua yeye kuswali, sasa mambo yeye atague kukuonesha na wewe hujui sasa ndivyo au sivyo. Aje akosee sasa na wewe utamcorrect vipi? Lakini ni muhimu tujuane ibada, swala, watoto wako wajua kuswali. Lakini hili si tatizo. Sisi tumeelezea, alhamdulillah, tulieleza kuanzia mwanzo wa swala mpaka tumefika mwisho, bado kuelezea nguzo mbili tu za swala. Ramadhani ikatuingilia tukasimama kwenye darasa. Tumefika katika nguzo ambayo kwamba sasa ni kupiga salamu. Tulielezea tashahudi, tukaeleza na zile dua ambazo kwamba zatakiwa kuletwa wakati wa tashahudi. Tashahudi maana yake tahiyatu, na namna ya kukaa kile kikao cha tahiyatu. Sasa tumefikiwa ni ukishakumaliza kusoma ile attahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillah, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Na tulielezea zile riwaya tofauti tofauti. Ukirudia klipu ya nyuma utaona riwaya tofauti tofauti zilopokewa. Manake sije nikakusomea hii ukasema ustadhi sio hiyo. Kama wewe una riwaya nyingine, mimi nina riwaya hii, tusigombane. Kule nyuma nilielezea riwaya tofauti tofauti kusudi, manake siku hizi mtu yeye ana riwaya hii aikataa nyingine moja kwa moja, haitakiwi. Sasa ukimaliza kumaliza tashahudi, kuna salatu Ibrahimia, swala ile ambayo ndani yake utamtaja Nabii Allah Ibrahim, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima. Na nikaeleza pia kwa riwaya tofauti tofauti ambazo nyingine zimeongezwa wa azwajihi wa dhurriyatihi, nimeelezea. Ukishakumaliza kuna dua ambazo Mtume swalla sallam ametaka tuzilete. Sasa umemaliza dua, umemaliza kila kitu sasa. Umesoma tashahudi, umemswalia Mtume, umeleta dua, sasa imefika wakati wa kupiga salamu. Tulizungumza kwamba ukikaa tahiyatu yatakiwa nta ya vidole vya mikono viwe kwenye ncha ya magoti, ncha ya goti, tulielezea. Na katika makosa yanayofanyika, na sijui hii imetoka wapi. Wajua kuna watu wengi swala huswali kwa kuigizana. Mathalan swala ya Idi, tukiswali Idi si kuna takbira zile raka ya kwanza saba, imamu atasema Allahu akbar, maamuma wote tutasikia Allahu akbar. Sijui sunna hii ya kutoa ya kuinua sauti imetoka wapi, lakini haya tumerithi, twendeni. Si makosa wala haivundi swala, lakini si sunna. Au swala ya janaeza tukiswali, si ndio? Swala ya janaeza imamu Allahu akbar, utasikia na maamuma Allahu akbar. Haya alokuambia wewe inue sauti ni nani? Lakini ni kila ainukiao husikia namna hiyo na yeye huona ndivyo. Si masomo hupati kwenye kitabu hata kimoja.
Cha fikihi kimeelezea kwamba swala ya janaiza na swala ya Idi imamu akipiga takbira na nyinyi toeni sauti. Hakuna hiyo. Lakini ni swala ya kienyeji, ni tumeirithi kienyeji. Sasa na katika mambo ambayo kwamba yamezuka siku hizi, wenye kuswali kwenye viti, utaona mimi nimekwambia ukikaa tahiyatu yatakiwa vidole vya mikono, ncha ya vidole vya mikono viwekwa kwenye ncha ya goti juu hapa, tuliwahi kuonesha Ramadhani. Na ukirukuu ushike goti, lakini utaona wale wakao kwenye viti wakirukuu magoti huwa yako hapa, hizi zote zimezidi ziko mbele huko kama hivi. Sijui wameitoa wapi hii elimu hii, sijui elimu hii, manake waswalio kwenye viti wengi huswali makosa, huswali makosa kwa nahia mbili, kwa makosa mawili ya msingi. Na haya makosa mawili ya msingi, mmoja laweza kuwa limfanyie swala yake isiswihi. La kwanza, yoyote anayeswali kwenye kiti, yoyote anayeswali kwenye kiti atakiwa aketi katika sehemu ambayo kwamba hawezi tena kuendelea kufanya jambo kama lile. Kwa mfano, utakuta mtu yuaja na miguu yake akasalimia watu kwa kusimama, lakini ataka kuswali mwanzo ukaa kisha akafunga swala. Alokuambia wewe kwamba swala ufungwa kwa kuketi ni nani? Mtume swalla sallam asema swali qaima. Ukiwa wewe wataka kuswali, swali kwa kusimama. Na kuswali huwezi kuswali bila kufunga swala. Kwa hiyo wewe msema mimi siwezi kusimama sana. Usisimame sana, lakini funga swala kwa kusimama, Allahu Akbar, kisha fanya nini? Keti. Tena si kisha tu keti. Wewe waweza, tutakuuliza wewe waweza kusimama muda gani? Mimi kama naweza kusimama kama sekonde 50. Simama sekonde 50. Ukisha kuona sasa umeanza kuchoka, fanya nini? Kaa. Maana hoyo hoyo aliokuwa akianza swala kwa kusimama, akitoka tu pale, alikuwa anakutafuta bwana, nina mazungumzo muhimu na wewe, atasimama nusu saa nzima, ati kwenye swala hawezi. Sitendekeza hizo kwenye swala kusimama tu. Wengine wajua matatizo yao kwenye kurukuu, ile kwenda kurudi kiuno hawawezi. Sasa basi, lakini Fatiha soma kwa kusimama, kisha kaa kwenye kiti. Wengine waweza wao kwenda kusujudu, lakini basi ameketi kwenye kiti ameona raha, husujudu pale pale kwenye kiti. Makosa, makosa. Yule anayekaa kwenye kiti lolote awezalo kulifanya ni lazima alifanye. Kuna anayeweza kurukuu lakini hawezi kusujudu, tutamwambia kurukuu lazima arukuu kwa kusimama, arukuu yani ainuke arukuu, kisha wakati wa kusujudu keti kitini. Kwa hiyo kosa la kwanza wanalolifanya na ni baya ni kufunga swala kwa kukaa, na yeye alikuwa aweza kufunga swala kwa nini? Kwa kusimama. Kosa la pili, kawaida tukiswali jamaa, ukiwa waswali peke yako shauri yako, waswali jamaa yatakiwa wewe ulingane na wenzako kwa kile ambacho kwamba wewe wakitegemea. Ukisimama wategemea nini? Miguu, si ndio? Ukikaa mategemeo yako nini? Kiuno. Ukikaa mategemeo yako ni kiuno. Sasa utakuta mtu ameweka kiti nyuma ya swafu, yani yeye yuwasimama kwenye swafu, kiti kiko nyuma ya swafu, watu wakirukuu yeye ndo uko nyuma, si ataketi? Yeye uko nyuma, watu wako mbele. Nini ati kwamba akisimama asimame sawa? Sababu wewe mategemezi mingi yatakuja wakati wa kukaa. Kwa hiyo kiti lazima kiti ukisongeze mbele, wewe usonge mbele, wakati wa kusimama simama mbele, sababu wewe hutoswali kwa kusimama, wafunga swala tu kwa kusimama, kisha utafanya nini? Utakaa. Kwa hiyo kiuno chako ndo chatakiwa kiwe sawa na watu, sio miguu yako, kwa sababu miguu ukiinuka uko mbele, lakini ukikaa utakuwa uko sawa kwenye swafu. Kwa hiyo pima mle mstari wa swafu na kiuno chako. Nafikiri nikizungumza kiuno kimefahamika nini. Pima ile swafu, si wendani wako atakuwa ameweka miguu namna hii kwenye swafu, wewe kiuno ndo kiwe swafu. Kwa hiyo ukisimama lazima usimame mbele, ili ukikaa kutakuwa kuna space. Kama mimi nimekaa miguu iko mbele, kiuno kiko nyuma. Kwa hiyo swafu ndo yatakiwa iwe na mimi namna hii. Swafu itakiwa iwe na mimi namna hii, sio kwenye miguu yangu ni hapa. Swafu sasa ikiwa hapa, mimi nitakuwa niko nyuma.
Nitakuwa mmelingana kwenye swafu? Hiyo haya makosa. Na tatizo nini? Hataki kusoma, hataki kuuliza. Kwa hiyo ukikaa tahiyatu vidole vatakiwa, na mkono hunu utakuwa umeonyosha namna hii, na mkono hunu utakunda, ila hichi kidole kimoja, hichi kidole hukikunji. Sisi madhehebu yetu ya Imam Shafi utakiinua wakati wa ashhadu an la ilaha illa Allah na hakitetemeshwi. Madhhabi ya Imam Malik na madhhabi ya Imam Ahmad bin Hanbal wao hutetemesha, lakini wametofautiana. Kuna wanaotetemesha kulia kushoto, kulia kushoto, kuna wanaotetemesha juu chini, na ni hadithi zimethubutu. Sema tu sasa, na wengine hawakusoma ni hao kwa kuigiza, manake utaona wengine mashallah wana governor henda taratibu, wengine hakuna speed governor henda mbio. Ala kulli hali, hii haibatilishi swala wala haina tatizo ndani ya swala. Anayenyosha, hata kama hukunyosha kwa sababu mimi sitaki, mimi yangu design mpya sinyoshi kabisa, tutakwambia umekhalifu sunna. Wewe usimshike mwenzako kwambia lazima unyoshe, muate. Ni sunna kunyosha kidole ndani ya swala. Na tukasema kwamba ni sunna kukiangalia kile kidole pale ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah utakiangalia hichi kidole. Angalia kidole. Wewe hukusoma tashahudi mpaka ukimaliza ile salamu, wewe utakuwa ukiangalia kidole. Kupiga salamu. Kupiga salamu ni nguzo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia miftahu sala at-tahur, ufunguo wa swala ni tahara, lazima mwanzo uwe na tahara. Wataharimuha, ufunguo wake na kuingia kwake ndani ya swala at-takbiru, ni ile takbira ile ndio ikaitwa takbiratul ihrami. Ile kuingia ndani ya swala, ile takbira inaitwa takbiratul ihrami, yani ndio takbira ya kukuingiza wewe ndani ya swala. Na imeitwa takbiratul ihrami, kule nyuma tulielezea, kwa sababu huharamisha kila lilokuwa halali kabla ya wewe kusema Allahu Akbar. Ulikuwa waruhusiwa kuzungumza, waruhusiwa kupokea simu, waruhusiwa kumwambia mtu nisubiri. Haifai, ni haramu, wapata madhambi wewe. Ile Allahu Akbar, simu imelia, ukaona ah, ndo naanza kufunga bwana, isubiri na swali, utapata madhambi. Sema aliko kwa hata sijaenda mbali, haramu, hufai kutoka. Yani wajua wewe maana kwamba ni haramu, ilikuwa wewe tayari ushaanza conversation, ushaanza mazungumzo na Allah. Kama mwambia Mungu subiri kidogo, mwanzo anazungumza na huyu. Hii ndio maana yake kama hujui. Haramu mtu akiingia ndani ya swala ya faradhi kutoka bila ya sababu ya msingi. Sababu ya msingi ni nini? Msikiti uvundika, usiketi kizipia zikakuangukia, nyoka ametokea kula kona. Kama una ibada ule mmoja siku moja aliniuliza mimi, ustadhi, kama uswali mwituni waswali mara simba huyu amekutokea utavunta swala? Kamwambia ikiwa udhu unao endelea. Wewe mwanzo siulize udhu utabakia, wewe uliza swala. Simba muone vile vile kwenye TV baba, usiombe ukapambana naye hivi live ana kwa ana namna hii. Wewe unauliza ati uko ndani ya swala, simba huyu ndo Allahu Akbar, huyu simba. Ah, kama hujajaliwa kukimbia kwa river siku hiyo utakimbia. Uniuliza niendelee na swala, mwanzo nikuulize wewe, utaendelea na udhu? Ona udhu utabaki? Sasa kumetokea kama hilo, ni udhuru, utavunta swala. Kama waweza kwenda raba na swala, uko ndani ya swala, nenda, yaruhusiwa. Lakini kutoka tu hivi hivi kwa ashwaia, wengine huswali husikia go, nani amfungwa? Manake ana hamu miskini uswali, lakini hamu huko sijui kakombolewa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. He, wewe wajua wewe wazungumza na nani? Wewe umesimama katika hadhara ya nani? Umesimama mbele ya nani? Wallahi tungejua sisi ile swala ni nafasi ya kwenda kuzungumza na nani, ingekuwa simu hazitushawishi wala kitu chochote hakitushawishi. Lakini yallah, twendeni tena, Mungu atutakabalie hivyo hivyo. Sasa wewe utaangalia kile kidole mpaka wakati wa kupiga salamu. Tahliluha assalam, kuifungua ile swala ni kwa kupiga salamu. Madhehebu matatu wamesema lazima kupiga salamu, lazima. Madhehebu ya Abi Hanifa wao salamu si fardh, salamu ni wajib.
Wao kwa Imamu Abi Hanifa kuna tofauti, kuna na fardhu, kuna na wajibu. Kwa maana yani wewe ukiamua basi shamaliza swala twende, haina neno. Kwao si faradhi, ni wajibu. Lakini madhehebu matatu salamu ni faradhi, ila je, ni faradhi salamu mbili au moja? Madhehebu ya Ahmad bin Hanbal peke yake kwake yeye salamu mbili ndio lazima, lakini Imam Malik na Imam Shafi salamu ya lazima ni ile moja tu. Ile ya kwanza ni ndio ya lazima, ile ya pili ni sunna. Salamu ya kwanza ndio ya lazima, ya pili ni sunna. Na sawa ni katika swala ya kawaida, sawa ni katika swala ya sunna, sawa ni katika swala ya maiti. Lakini madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal kwake salamu zote mbili, ya kwanza na ya pili ni lazima. Kuzunguka katika salamu, kule kuzunguka ni sunna, si lazima. Lao mtu aka pale pale, sitaki kuzunguka, salamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, hapo hapo kuna kuzunguka huku wala huku. Swala sawa sawa, useme imamu, huyu imamu vipi leo ampiga salamu bila kuzunguka? Hakuna zita. Kule kuzunguka ni sunna. Kule kuzunguka katika salamu ni sunna. Na kuzunguka katika salamu sunna ni kwa uzunguke baada ya kutaja mimu. Manake nimekwambia mimi utaangalia kidole. Ile salamu ukianza, manake watu wengi ukosea katika salamu. Utaona watu akitaka imamu akishakupiga salamu assalamu alaikum, yeye atazunguka kisha ndo aseme assalamu alaikum wa rahmatullah. Haitakiwi namna hiyo. Assalamu wala haitakiwi kuinua kichwa. Usiinue kichwa. Wewe si nimekwambia utaangalia kile kidole. Utaangalia kile kidole kule kule chini. Assalamu alaikum. Unaona ukishakutaja ile mimu alaikum ndo wa rahmatullah wazunguka. Huinui kichwa pale pale chini assalamu alaikum. Lakini kuna watu assalamu alaikum. Hakiinuliwi kichwa. Usiwe kandre. Kuna hayawani kule kwetu ya mkuli wa kandre. Wao kila saa kuinua kichwa. Hakuna kuinua kichwa. Sasa kuna na wale ambao kwamba wao paka usijuti ya kasi ya nini? La. Harakishi kitu kabisa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Urudi tena pale assalamu alaikum wa rahmatullah. Hii ndiyo sunna. Sunna assalamu, waianza ile assalamu, neno la assalamu walianza ukiwa umeangalia kule kule mbele, kisha wa rahmatullah ndo wazunguka, kisha warudi tena waangalia kile kile kidole assalamu alaikum wa rahmatullah, kiwa taka mbili, kiwa taka moja tosha hiyo hiyo moja. Na imethubutu katika hadithi kama aliyoipokea na Aisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikiswali akipiga salamu bila kuzunguka, bila kuzunguka. Saa nyingine salamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, pale pale mbele, hakuzunguka huku wala huku. Ndio nikakwambia ukipambana na imamu mwenyewe ambaye hakuzunguka usigombane naye. Wewe kwanza ulijua hii hakuzunguka, wewe hukuambiwa muangalie imamu uzunguka au hazunguki. Kwa hiyo hakuna sunna kumwangalia imamu. Kuna watu wengine wao kila kiswali saa zote mpiga chabo imamu. Alokuambia wewe watakiwa wewe ukiswali, ukianza kuswali uangalie sehemu ya kusujudu. Usimwangalie angalie imamu. Kadhalika hii salamu ina sharti zake. Katika sharti zake ya kwanza ni at-ta'rif. Useme assalamu, sio salamu alaikum. Si salamu, Si Kiswahili salamu alaikum. Assalamu alaikum. Haifai kunena salamun alaikum. Assalamu alaikum. Kisha ni lazima uwe khitab, yani assalamu alaikum. Mathalan akasema assalamu alaihim wa rahmatullah au assalamu alayya wa rahmatullah. Lazima wakhutubu wengi nyinyi, assalamu alaikum nyinyi, lazima. Kadhalika lazima iwe kwa jamu ya wanaume. Mathalan wanawake, nena imamu huswalisha wanawake. Sasa utawaambia alaikum ni nyinyi wanaume, wao wanawake utawaambia assalamu alaikum. Vile vile assalamu alaikum, assalamu alaikum. Hata sisi tukisalimiana Kiarabu wanawake utaambia assalamu alaikum wa rahmatullah, waambia assalamu alaikunna. Na basi kwenye sala pia ni hivyo hivyo. Sema hawa ni imamu uswalisha wanawake mathalan, Sitie assalamu alaikum wa rahmatullah, haifai. Itakuwa kama kiswa cha ule bwana. Bwana mmoja alimwandikia barua rais, akamwandikia usulumu usulumu ulukumu wuruhmutuluhu wuburukutu. He, ule kamwambia lugha gani? Na akamwambia hii ni lugha ya mtu ambaye kwamba huadhimishwa. Maanake wayua nimeitia dhumma dhumma, sikuitia kasiri. Kasiri ni watu wa tini tini, wewe ni mtukufu, taka dhumma dhumma, usulumu ulukumu. Tupe vile vile. Assalamu alaikum lazima kwa kafu ya khitabu na mimu ya jam'i, kisha ni lazima an yasila baina alkalimataini, assalamu alaikum wa rahmatullah, sio assalamu alaikum wa rahmatullah. Ime expire hiyo, lazima we renew. Assalamu alaikum wa rahmatullah, lakini si haraka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Nani we zita? Manake kama alikuwa amezuia pumzi sasa, salamu alaikum wa rahmatullah. Ona wengi mara nyingi ukosea kwa sababu ya haraka, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum. Si salamu, assalamu alaikum kwa makini, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kadhalika usinyamaze baina ya assalam, neno la kwanza na neno la pili. Kwanza ufuatanishe, kisha usinyamaze. Kunyamaza ni kama vile niliyopiga mfano, assalamu alaikum wa rahmatullah, haifai. Kadhalika uianze ile salamu hali ya kuwa umeelekea kibla. Anasema wengi ukosea, ukamwona mtu manda uzunguka ndio assalamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Hii salamu mwanzo ikiwa kibla. Salamu hii assalamu ianze ukiwa umeelekea kibla ya ndani ya swala, usizunguke ndio salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Na wengine uteza mpaka na mwili. Na wengine utaona huinua mabega, sijui ya kuinua mabega nayo pia inatoka wapi. Wengi tamali wewe ndaona tena si mabega tu, manake ukimwona ainua mabega huyo ana mikono huku huyu ameinua namna inafanya. Akhi, nimekwambia mimi swala huiswali kimtaani. Wewe umemwona mtu fanya yao na wewe hii mikono vile vile, huu hivi na huyu hivi, usiufanye hivi wala hivi. Wewe huku manake kama kutia kasi, maana kama tia ogea, assalamu alaikum wa rahmatullah, hapa angalia mimi, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sikufanya hata kidole kimoja, sikufanya. Na wewe waweza, lakini kuna wengine mpaka wainue mabega, kuna wengine hainui, hulileta huku huku ile bega likafuata. Kama unajua sisi tumezoea mtu akikwambia kitu utakwenda. Sasa sijui wewe umwambia Mungu nini? Usifa. Maana kuna watu mpaka wafanya namna hii. Hakuna hiyo. Sijui ameitoa wapi. Hii ni kukhalifu sunna. Kadhalika asikusudie ile salamu ni kutoa habari. Mathalan watu upita ukaona na tayari wewe kupiga salamu, salamu alaikum wa rahmatullah, kumbe wewe wafanya ni salamu na kuwasalimia wale. Haitakiwi. Yataka makusudiwa yako, lengo ni kuwa wewe wapiga salamu kutoka ndani ya swala. Na ndio wanazuoni wakatuambia kwamba ile salamu ya kwanza ikiwa ni imamu, ikiwa yule anayeswali anayepiga salamu ni imamu, salamu ya kwanza atawakusudia walioko upande wa kulia mwake yeye imamu. Salamu ya pili atawakusudia walioko upande wake wa kushoto. Ikiwa sasa ni wewe maamuma, salamu ya kwanza utawasalimia walioko, utawasalimia malaika walioko upande wako wa kulia, manake sangine hakuna mtu, wewe tu, malaika walioko upande wa kulia na binadamu kama wako, malaika walioko upande wa kushoto na binadamu. Kwa maamuma huwa namna hiyo.
Wengine wakatuambia salamu ya kwanza maamuma ni kumrudishia imamu. Si imamu ameambia asalamu alaikum warahmatullah, na wewe ambaye assalamu alaikum warahmatullah. Sasa mbona tusimwambie wa alaikum salam warahmatullah? Na sisi tutamwambia vile vile assalamu alaikum warahmatullah. Ya pili twakusudia kuwasalimia muuminina wa binadamu na malaika na muuminina wa kimajini. Kisha lazima iwe kwa Kiarabu, lazima, sio amani iwe juu yenu, haifai. Au kwa Kizungu, sijui utanena nini neno la Kizungu, lakini haifai kwa lugha yoyote, lazima iwe kwa Kiarabu, kwa sababu Mtume swalla sallam hakupokewa kuliruhusu neno kama hili litolewe kwa lugha ambayo kwamba sio ya Kiarabu. Yako madhehebu ambayo kwamba wasema wao yatosha, nao ni Abi Hanifa kusema assalamu alaikum, si lazima wa rahmatullah, tosha. Lakini madhehebu matatu wao assalamu alaikum wa rahmatullah mara mbili, yani upande wa kulia na upande wa kushoto. Sasa hapa kuna masala nataka niyaelezee. Masala yenyewe, saa ingine wewe umekuja ni maamuma, kuwa na mimi vizuri hapa. Imamu amekaa tashahudi, funga swala, watakaomfuate kule kule aliyoko. Allahu akbar. Si umefunga swala? Umefunga swala. Ukifunga swala tu imamu assalamu alaikum wa rahmatullah, utaona kuna wengine mwanzo aenda akaketi, haitakiwi. Khalas, imamu ashapiga salamu wewe, yani imamu amepiga salamu kabla ya wewe kufanya nini? Kuketi. Hata kama ulikuwa wendao, mathalan wewe ndo wendao na imamu assalamu alaikum, tutakwambia waweza kuipiga gea rivers hapo hapo au utavunja gea box. Maanake kuna wengine ikiwa wendao umwambie rudi, haiwezekani mpaka asikilie. Maanake wewe mwenyewe mtu mzito, huko kwenda amekwenda kinguvu nguvu, tate tate, yani ole mwate ende ngatoe pumzi. Maanake kuna wengine mpaka apigwe tena jeki ndo akufanya nini ya kuinuka, hawezi tu, yani aende tini na hapo hapo akae hapo hapo ainuke, hawezi, shati akae yo kikaa moto. Alhamdulillah, si haba mmesikilia salama. Sasa awe aingie kwenye, afikirie afanye nini mpaka aweze kuinuka. Huyu tutamwambia nenda usirudi, lakini wewe ambaye ni mwepesi, imamu ashapiga salamu, assalamu alaikum wa rahmatu, ya nini wewe kukaa? Tumefahamu haya masala ya kwanza, wengi ukosea. Masala ya pili, wewe umekuja umemkuta imamu uko kwenye tashahudi, sawa, ukafunga swala na wewe ukenda kwenye tashahudi. Naomba mnifahamu vizuri hapa. Wewe uko kwenye tashahud, ukamkuta imamu uko kwenye tashahud. Wewe umekuja imamu uko kwenye tahiyatu, ukafunga swala ukenda kwenye tahiyatu, ukikaa imamu assalamu alaikum wa rahmatullah. Kwanza hapa napenda nitanabahishe, si uzuri kusimama akisema ile salamu ya kwanza, ngoja amalize ya pili. Unani haraka wewe ufukuzwa? Ngoja amalize zote mbili, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Wewe imamu hata pengine ile ya kwanza hajamaliza, na ni makosa kuinuka kama hajamaliza ile ya kwanza, ni makosa, swala yako itabatilika, sababu wewe hukunuilia kumkhalifu na bado ulikuwa bado wamfuata. Kwa nini uinuke? Hufai kuinuka mpaka amalize ile salamu ya kwanza, na ni sunna ungojee amalize salamu ya pili. Sasa nitakalo kulieleza hapa ni hili: imamu amepiga salamu, kuna watu wakiinuka utasikia Allahu akbar, Allahu akbar. Ukiinuka hapa uleti Allahu akbar, ikiwa wewe pale mahala si kikao chako. Tufahamiane, wewe walikuwa watakiwa ukae tashahudi? Kwa nini umekaa? Kwa sababu ya kumfuata nani? Imamu. Kwa hiyo wewe utainuka tu, utainuka tu, kwa sababu si mahala ulikuwa umekaa wewe. Tumefahamu? Yoyote Yule ambaye kwamba kile kikao amekaa, mathalan mimi nilikuwa nikimfuata imamu, imamu raka pili, mimi raka kwanza, imamu raka tatu, mimi raka pili, imamu raka nne, mimi raka tatu. Sasa raka tatu wewe utaketi tahiyatu adhuhuri au isha, raka tatu utaketi tahiyatu? Jamanini, mko hai? Imamu ni rakaa ya tatu, imamu ni rakaa ya nne, wewe ni rakaa ya tatu. Rakaa ya tatu isha ina tahiyatu? Kwa nini umeketi tahiyatu? Sababu ya kumfuata nani? Imamu. Imamu akipiga salamu, wewe wadaiwa rakaa ngapi? Fadhali unijibu wewe. Hawa waliokombea huko wamenitolea mato tu. Imamu akipiga salamu, wewe umeswali rakaa tatu, wadaiwa rakaa ngapi swala ya isha? Rakaa moja. Sasa utamwona mtu mwenye huinuka tena na kwa khushu, Allahu akbar. Wewe Allahu akbar, wewe kwani ulikuwa ile takbira yako ya kutoka kwenye sijida ukakaa ilikuwa asli yatakiwa ufanye nini? Uinuka, kwa sababu ni rakaa ya tatu wewe, lakini ulikaa kwa ajili imamu wako amefanya nini? Amekaa. Ndio takbira yako. Wewe pale imamu akipiga salamu inuka tu kama bubu, hakuna takbira pale. Nirudie tena, mmenifahamu? Mimi imamu ni mfano, sijasema mimi ni imamu. Mimi huona imamu hata siupendi. Mfano mimi, wewe, mimi ni imamu, wewe umenifuata, mimi nimemaliza raka ya kwanza, wewe ukaja ukanifuata, mimi raka ya pili, wewe raka ya kwanza. Isha sasa twaswali isha au adhuhuri. Mimi raka ya tatu, wewe itakuwa raka ya ngapi? Ya pili. Mimi raka ya nne, wewe itakuwa raka ya ngapi? Sasa raka ya tatu kawaida kwenye swala yenye raka nne yatakiwa ukitoka kwenye sijida ufanye nini? Usimame, si ndio? Kwenye raka ya tatu. Na wewe swala yenye raka nne, ukitoka kwenye sijida ya pili ya raka ya tatu ulikuwa unatakiwa ufanye nini? Usimame. Kwa nini umekaa? Usema kwa sababu imamu wangu amekaa. Kwa hiyo wewe umekaa kwa ajili ya kumfuata nani? Lakini hukukaa kwamba wewe wastahiki kufanya nini? Kukaa. Imamu akipiga salamu ya nini useme Allahu Akbar? Wengi wengi wakiinuka pale usema Allahu Akbar. Allahu Akbar ya kutoka wapi wewe? Kwa sababu wewe utakuwa umepiga takbira ya pili, wewe si ulitoka kwenye sijida ukakaa, ulisema Allahu Akbar, ukusema? Sasa ile takbira ile uliosema ilikuwa kawaida wewe uende nayo, lakini huwezi kwenda nayo kwa sababu imamu wako amefanya nini? Ameketi. Kwa hiyo tumekuruhusu kukaa kwa kumfuata nani? Lakini wewe si mahala pako pa kufanya nini? Pa kukaa. Kwa hiyo ile ndio takbira yako, ingawa haivundi swala, lakini haitakiwi. Simekwambia sisi swali kimtaani, haivundi swala lakini haitakiwi. Tumefahamu? Tumefahamu vizuri hapa sasa. Kwa hiyo wewe inuka tu pale, imamu akishakupiga salamu, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah. Haya, sasa pia kuna na masala mengine. Imamu amepiga salamu, kuna watu wamechelewa, wameinuka. Wewe ukija wewe sasa, wewe umekuja, imamu ashapiga salamu huko, utakuwa huangalia. Umeniona mimi uswali, sasa ustadhi ule tumfuate. Anzeni swala yenu, msitafute wanaoinuka mkawafuata. Sijasema haifai, sijasema haifai, lakini nitakwambia kwa nini nimekwambia usifuate anainuka tu moja kwa moja. Humjui ni rakaa ngapi wala ni rakaa ngapi. Kuwa na mimi vizuri hapa. Huyu huitwa katika fiqihi masbuq, yaani mtu alimemfuata imamu lakini hakumfuata kuanzia mwanzo. Imamu akipiga salamu yeye akafanya nini? Akainuka. Huyu huwa una moja katika mawili, ima alimuwahi imamu akafuata naye akasoma na yeye Fatiha, sawa sawa, huyu ni muwafiq. Au ni mtu alikuja imamu ile yeye akifunga swala imamu amerukuu, na yeye atafanya nini? Atarukuu. Ameipata rakaa lakini alisoma Fatiha? Hakusoma. Kwa hiyo huyu alipata rakaa lakini bila Fatiha. Huyu yeye swala yake sawa, kwa sababu Fatiha ya imamu ni Fatiha yake, lakini yeye hawezi kumpa mwenzake rakaa, hawezi kumpa mwenzake jamaa, hakupi wewe jamaa. Yeye amepata jamaa kwa kumfuata imamu, lakini wewe ukimfuata yeye hupati jamaa. Kwa sababu gani? Aliswali bila Fatiha. Sasa usihi swala bila Fatiha? Husihi ikiwa alimpata imamu kwenye rukuu. Imamu ile Fatiha yake humgawanyia na yeye, lakini yeye sasa hawezi kumgawanyia mwingine jamaa. Kwa hiyo wewe ukija ukiona imamu ampiga salamu usiangalie Mwangalie huyu mliotoka kutawadha pamoja ndo tuswali. Au ujue huyu hakupata rakaa ndo yuanza, alipata tu imamu amekaa, kwa sababu utaanza naye kuanzia mwanzo, ingawa alikuwa amekaa lakini hana rakaa iliyohesabiwa. Au una hakika huyu aliwahi kumpata imamu kuanzia kwenye mwanzo wa rakaa. Mtu amekuja mwanzo wa rakaa ya pili, amekuja mwanzo wa rakaa ya tatu, bila shaka mwanzo wa rakaa ya tatu na yeye atakuwa amesoma Fatiha. Huyu ambaye kwa ndio yaitwa muwafiq. Wengi sisi hufuata jamaa, lakini sengine jamaa ikaenda pu, ukawa wewe hukupata jamaa. Kwa sababu mimi nikimpata imamu amerukuu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia man adraka al-imamu raki'an faqad adraka rak'a. Wajua kwenye swala kuna vitu viwili, kuna kupata jamaa, kuna na kupata rakaa. Hivi vitu viwili tofauti. Kuna kupata nini? Jamaa. Jamaa utaipata maalam yusallimu al-imam. Imamu maadamu hajapiga salamu, wewe ukafunga swala, Allahu akbar, uko kule kule juu, wewe umesimama, imamu assalamu alaikum, jamaa umeipata. Lakini jamaa yako ulioipata ni percentage ile uliofunga swala, wewe na ule alioanza na imamu ni tofauti. Si kwa wewe utakula mia kwa mia, wewe na yeye sawa sawa, lakini utakwambia swala ya jamaa umeipata, au utakwambia hukuipata? Utakwambia umeipata, lakini umepata swala ya jamaa kidogo. Tuko hapa vizuri. Sasa hii ni kupata jamaa. Rakaa huwezi kuhesabiwa ila umpate imamu kabla hajarukuu au kwenye rukuu na urukuu na yeye. Na hapa ndipo wengi miskini hukosa swala, yani yeye huhesabu amepata rakaa kumbe hakupata. Kivipi? Sababu yeye atakuja kumfuata imamu ule imamu mathalan yuasoma swala za kusoma hizi ndo uzuri. Umesoma fa idha faragta fansab wa ila rabbika, yeye ayua hoyo imamu hurukuu, Allahu akbar. Sasa yeye ameingia ametoka kutawadha, amekuja haraka haraka, Allahu akbar, hayaisikia sami Allahu liman hamida. Kumbe ule imamu ni ule imamu ambaye kwamba mwanzo husimama kisha ndo akasema sami Allahu liman hamida. Imamu alikuwa ataka sami Allahu liman hamida ianze kule kule chini kabla hajafanya nini, hajasimama. Lakini imamu la, mwanzo amesimama kisha ndio sami Allahu liman hamida. Sasa huyu akaona kwamba yeye alimpata imamu amerukuu, kumbe yeye hurukuu na imamu, ngoma zimepishana njiani. Sasa amepata rakaa huyu. Wewe wafunga swala warukuu, imamu kumbe na yeye watoka kwenye rukuu waja kwenye mumepisha. Sharuti ni kwamba wewe ukirukuu umkute bado imamu na yeye uko kwenye nini? Uko kwenye rukuu, ngoma zikutane kwenye rukuu namna nini. Lakini la, wewe umefunga swala Allahu akbar, wenda imamu kumbe amesimama, sami Allah, baada ya kusimama sami Allah. Sasa wewe wajihesabu ulimpata imamu kwenye rukuu, lakini umempata? Muona, huyu ni maamuma, huyu nani? Ni imamu. Haya, imamu amerukuu, maamuma amesimama, maamuma amefunga swala Allahu akbar, kisha huyo imamu maamuma hurukuu na imamu huinuka, ngoma zimepishana. Sasa kweli hawa wamekutana kwenye rukuu? Hawakukutana. Sasa wewe utajihesabu haraka ya kwanza nishaipata, kumbe hukupata. Ukahesabu umeswali raka tatu, kumbe mbili. Ukahesabu umeswali raka nne, kumbe ni tatu. Lazima uwe na hakika kwamba mimi kweli nimempata imamu amerukuu. Ikiwa una shaka, afadhali ulete tena raka nyingine. Wa ila wewe utajihesabu umeswali swala, umeswali adhuhuri, kumbe kuswali adhuhuri maana kuna adhuhuri ya raka tatu. Umeswali magharibi, hukuswali magharibi, kuna magharibi ya raka mbili. Sababu ile raka moja haikuhesabiwa, wewe umehesabu ni rakaa kwako wewe, lakini haikuhesabika. Kwa hiyo hakikisha umemkuta imamu kwenye rukuu. Ama swala ya jamaa, swala ya Ijumaa huwezi kupata jamaa mpaka upate rakaa. Bila ya rakaa na jamaa upate. Swala ya Ijumaa peke yake, rakaa ni kwa kupata jamaa, ni kwa kupata rakaa. Ukikosa rakaa na jamaa umeikosa. Kwa hiyo kupiga salamu ni lazima, ni lazima. Na salamu ni lazima, assalamu alaikum wa rahmatullah, lazima assalamu. Haifai kwa lafdhi ya salamun alaikum, haifai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na salamu kama tulivyozungumza kwamba madhehebu matatu lazima ni moya, ile ya pili ni sunna, ya pili si lazima. Ama kwenye swala ya janaeza ni uzuri uzidishe assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ila wamekhtalifiana baina Imam Hajar na Imam Ramli. Kwa Ibn Hajar kwake sunna ile wa barakatuh ile kwa siri, yani assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kwa siri ile wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ramli anena la, zote utadhihirisha assalamu kama wafanya watu wetu wengi huko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ila mimi husiririsha, huleta assalamu alaikum wa rahmatullahi, kavunda sauti wa barakatuh, husema wa barakatuh. Si nene mbona ustadhi useme, husema lakini usema kwa siri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mmemili kwa huja alozieka Ibn Hajar. Na wewe ukiwa kutukua hoja za wengine ni sawa, wote kila mmoja ana hoja na wote wafaa kutegemewa. Lakini kwa katika swala ya kawaida hutozidisha wa barakatu. Ila kwa Imam Malik hata kwenye swala ya faradhi waweza kufaa. Usiende ukamwona mtu imamu, manake hadithi iko katika Sunani ya Abi Daudi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na katika Ibn Habbani na Ibn Majah katika hadithi ya Ibn Mas'ud kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kwenye swala ya kawaida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini mara nyingi alikuwa kwa kana yaktasiru assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na ni sunna kuinua sauti kwa imamu kwa hii salamu. Imamu ni sunna kutoa sauti, maamuma si sunna. Maamuma si sunna kutoa sauti katika jambo lolote la swala. Maana kuna wengine utafikiri ufundisha watu Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira. Hey, soma kwa siri. Hapa labda niwape faida moja. Huku kutoa sauti katika jambo lolote katika swala ni sunna. Ile swala ya kutoa sauti, mathalan sisi swala ya twasoma kwa sauti ni swala ya ni hizi swala zilizoko kwenye kivuli, yani swala ya alfajiri, swala ya magharibi, swala ya isha na swala ya Ijumaa. Ni sunna kusoma kwa sauti, ni sunna. Ni nini maana kusema ni sunna? Lau imamu siku hiyo akageuza madhehabi, yani akageuza mpangilio, ameswalisha magharibi, Allahu akbar, kinya mesahau kama yeye magharibi, mpaka nyi usikia Allahu akbar, hakusikia wala Allah. Maamuma atakutia makonde baba. Musikia Allahu akbar. Sasa tufanye nini sisi maamuma? Imamu hakusoma chochote. Tutawauliza, mumesoma Fatiha? Bado. Someni, someni Fatiha kisha muruku. Mkanena imamu amesahau raka ya kwanza, raka ya pili imamu naye hivyo hivyo, jeuri yo sitaki yo sitoi sauti. Raka ya pili yo ya someni nanyi. Je, swala itasihi? Naam, swala itasihi. Haya, mmekuwa siku hiyo ya dhuhuri, imamu Allahu akbar, bismillahir rahman. Sio na imamu amevuta bangi huyo, adhuhuri yote ili yua kali, zibangi nyingine watu bwana atakapunguze. Au ya alasiri msikie imamu husoma kwa sauti, swala itavundika? La, swala haivundiki. Tutamwambia amekhalifu sunna. Kule al-israru fi mawdhihi waljahru fi mawdhihi sunna. Ile swala ya siri kuifanya kwa siri na swala ya jahiri kusoma kwa jahari ni sunna. Haya, au imamu swala ya isha raka kwanza kwa sauti, raka pili kwa sauti, mwenyewe imempandia tamu siku hiyo, na raka tatu kwa sauti na raka ya nne kwa sauti. Kaona ngoja mmalizie kara langu mwenyewe. Tena akasoma na sura, si Fatiha tu, manake sura husomwa kwenye raka mbili, ima za asubuhi mbili au Ijumaa mbili au mbili za magharibi au mbili za isha. Basi ile ya tatu katika magharibi haitolewi kwa sauti, ya tatu na ya nne katika swala isha haisomwi kwa sauti. Imamu siku hiyo akaamua, imempandia tamu na haisomwi sura. Ye imamu siku hiyo akiinuka raka tatu, bismillahir rahmanir rahim waladdallin, Mwambieni hatutaki. Yaani msimwambie, lakini msiitikie amin. Sio na nyinyi amin. Haitakiwi. Imamu akikosea na nyinyi hamtaki muwafiki. Maana siku moja imamu aliswali, akifika siku hiyo ile walallalin, watu amin, imamu bado hiye walallalin, watu amin, imamu bado walallalin, watu amin. Hamumwengezei, mwate yeye tu. Haifai kumwengezea. Imamu akikosea mwateni yeye tu akosee. Kwa hiyo lao imamu akasoma, ni kama kwenye swala ya Idi. Raka ya kwanza ni takbira ngapi? Saba, si ndio? Imamu zimempandia yeye, Allahu akbar ya saba, subhanallah, alhamdulillah, Allah ya nane, na nyinyi mtakwenda naye ya nane, ya tisia, mwatende, mwambie nenda pweke, si atwende huko. Haifai. Au imamu ameongeza raka, haifai. Tutaketi pale pale. Maana kuna wengine imamu wewe yua sasa hii raka ya nne. Wewe yua raka ya nne, raka nne atakiwa tufanye nini? Muketi nini? Tahiyatu. Imamu ameinuka subhanallah. Imamu kwambia siketi. Subhanallah, imamu siketi. Je, wewe imamu unasema basi hata na mimi nimfuate. Ha, usimfuate hata kama babako. Mwatende pweke. Wewe una hakika raka ya ngapi? Wewe una hakika raka ya ngapi? Khalas, humfuati. Maadamu wewe una hakika raka ya nne, hufai kumfuata. Maadamu wewe una hakika ni raka ya nne, hufai kumfuata. Ukimfuata swala yako itabatilika, kwa sababu yeye itakuwa moja katika mawili: ima amesahau amepewa udhuru, au amefanya jeuri hana swala. Ima amesahau amepewa udhuru, au ni jeuri hana swala, hufai kumfuata sokuwa na swala. Sasa wewe utamtukuli, wewe na wewe una khiari mbili hapa tini. Ima useme amesahau msubiri, au sema basi mimi simfuati tena, lakini usiseme kwa moyoni tu. Sio seme bwana basi sikufuati tena. Kwa moyoni tu utamkhalifu, uendelee na tashahudi, upige salamu. Tumefahamu hapa. Nguzo ya mwisho katika swala, at-tartibu baina al-arkani. Ni lazima uswali kwa mpangilio uliopangwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ehe, mpangilio ni vipi? Mwanzo uanze takbiratul ihrami, Allahu akbar, nguzo za swala. Kisha usome Fatiha, kisha urukuu, kisha uitadili, kisha usujudu. Lao ukienda kinyume, mwanzo Allahu akbar, ukaenda ukasujudu, kisha ukiinuka tindo bismillahir rahman, haitosihi. Lazima kwa mpangilio. Lao ukizipeleka utakavyo wewe, ukizipeleka harijajo, swala yako haitosihi. Ukatanguliza hii kabla hii, haifai. Mwanzo uanze takbiratul ihram. Ukimaliza takbiratul ihram usome Fatiha. Ukimaliza, mimi naeleza nguzo za swala, sunna sizielezei. Usije ukaniuliza sikuna nini, sikuna nini. Hii ndio basic ya swala. Swala ikikosekana vitu hivi, swala haisihi. Takbiratul ihrami, nia manake nia na takbiratul ihrami, nia kuingia ndani ya swala na takbiratul ihrami. Sawa. Kusimama kwa awezaye lazima, kusoma Fatiha lazima, kurukuu baada ya kusoma Fatiha ni kurukuu lazima, kuitadili ni kule kurudi baada ya kuwa umerukuu, sami Allahu liman hamida, lazima urudi. Kusujudu lazima usujudu. Kuketi baina sijida mbili lazima hufai wewe umesujudu kule kule tena ukasema basi napiga tena na hii ya kwanza, hii ya pili. Lazima ukae baina sijida mbili. Kadhalika urudi tena usujudu sijida ya pili. Hiyo ni rakaa ya kwanza, na rakaa ya pili ufanye hivyo hivyo. Kuketi tahiyatu ni lazima, kule kuketi ni lazima, na kuisoma tahiyatu ni lazima. Lao mtu atasema mimi nitasoma kabisa tahiyatu hapa hapa kwa kusimama, nikaenda kule nikae mpige salamu, haitosihi. Lazima kusoma tahiyatu na lazima kukaa kwa ajili ya tahiyatu. Kwa nini tukasema lazima kukaa? Lao wewe huipati tahiyatu, ni lazima ukae. Mathalan, bubwi Sisi muita bubwi, wengine muita bubu, yule ambaye hasemi aba baba au hawa siku hizi, sio maanake siku hizi mashallah wamekuwa maridadi. Zamani walikipiga kelele ukayua, siku hizi hawajulikani wenyewe, utasikia. Lakini zamani walikuwa wakipambana wawili, baba baba, makelele kweli kweli. Na akikwambia jambo kama hulifahamu ndo vita zaidi. Sasa afadhali wewe muondoshe ndiani, sawa, mmefahamu, wende zako. Maanake hakubali uondoke mpaka ufahamu. Mimi nitakufahamu vipi? Mimi sijui kuzungumza lugha yenu. Yeye na lazima ufahamu. Sasa kama yule ameingia kwenye swala, mwambie sasa simama usome Fatiha. Ana cha Fatiha? Baba baba, hakuna cha baba baba. Lakini tutamwambia lazima asimame kwa kiasi cha Fatiha. Kule kusimama kwa kiasi cha Fatiha ni lazima. Na kule kukaa kwa kiasi cha tashahudi ni lazima. Sio ameinuka kwenye tahiyatu tu. Allahu Akbar, salamu alaykum wa rahmatullah. Mbona mpige salamu? Sasa asome nne. Kule kukaa pia ni lazima. Kule kusoma tahiyatu ni lazima, na kule kukaa kwa ajili ya tahiyatu ni lazima. Lazima tutofautishe hizi. Kadhalika kupiga salamu. Kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ni lazima. Kuswalia ali za Mtume ni lazima katika swala, na kupiga salamu. Lau ukafanya kinyume nyume ya hizi, swala haiswihi. Haya, sasa tuende katika masala. Mimi nimeswali, nikifika raka ya mwisho nikakumbuka mimi kwenye rakaa ya kwanza, nilisahau kusujudu mara mbili, nilisujudu mara moja. Tuko na mimi hapa? Mimi nikifika rakaa ya mwisho nimekumbuka rakaa ya kwanza, mimi ni rakaa ya nne. Sikiza vizuri, maanake kuna mifano miwili ni tofauti. Mimi nimekumbuka rakaa ya mwisho kwamba kwenye rakaa ya kwanza nilisujudu mara moja. Mfanye nini? Maana ile rakaa ya kwanza haikuwa. Sasa hii kwako wewe ona ni rakaa ya mwisho, hii ni rakaa ya ngapi itakuwa? Nne toa moja. Hamungonyi tatu. Ndo hayo sasa. Mimi niko rakaa ya mwisho katika rakaa ya nne, lakini nikakumbuka kuwa rakaa ya kwanza niliacha sijida ya kwanza, au nilisujudu sijida moja, au nikakumbuka rakaa ya kwanza mimi sikusoma Fatiha, nilisimama tu Allahu Akbar, nikifunga swala nikapanga mambo yangu ya kazi, kisha Allahu Akbar nikarukuu, sikusoma Fatiha. Lakini sikukumbuka kwamba sikusoma Fatiha mpaka kwenye rakaa ya ngapi? Ya mwisho. Tutakwambia hii ni rakaa ya ngapi? Ya mwisho. Ya mwisho ngapi? Ya nne. Kwambia hii sio ya nne, hii ya tatu, inuka ulete tena rakaa moja, kwa sababu wewe umeata nguzo. Tumefahamu hapa? Huu mfano tumeufahamu vizuri? Kama kuna mtu siyo mumefahamu hamkufahamu, manake mkinaangalia tu namna hii mimi sitofahamu, mmenifahamu hamkunifahamu? Umefahamu? Ah, ewa, kumbe mpaka nikuulize ndo waweza kunijibu. Sasa mfano wa pili nikupe hapo hapo, lakini naja mfano tofauti na hunu. Mimi nimeswali ile nikisujudu, nimesimama baada ya kufunga swala, nimesema tutafanya nini? Tutasoma nini? Fatiha. Baada ya Fatiha tutafanya nini? Tarukuu. Baada ya kurukuu tutafanya nini? Tasujudu. Taitadili. Sami Allahu liman hamida, tutaitadili. Baada ya kuitadili ndio kwenda kufanya nini? Kusujudu. Sasa niko kwenye sijida, mimi nikakumbuka kwamba nimesahau kusoma Fatiha. Mimi ndio niko kwenye sijida ya kwanza nikasahau, mimi sikusoma nini? Fatiha. Mfanye nini? Hata ile sijida moja kwa moja uinuke ufanye nini? Uende ukasome Fatiha. Kwa hiyo ile rukuu, ile kuitadili, ile sijida hazimo. Tumefahamu hapa mfano, tumefahamu tofauti ya kule na kule. Sitokwambia kamilisha sijida ya pili, hufai kukamilisha sijida kwa sababu wewe ulikuwa hufai kurukuu kabla hujasoma Fatiha, lakini umesahau ukarukuu. Uliporukuu ukaitadili, Ulipoitadili ukasujudu, uliposujudu ukakumbuka, mimi mmeata kusoma Fatiha. Tutakwambia wata sijida, rudi kwenye Fatiha. Haya, mimi nimesoma Fatiha, lakini niliposoma Fatiha nikarukuu. Niliporukuu kwenye rukuu mwenyewe nimeleta madua, nikaona raha kwenye ile rukuu kuleta dua, mpaka nikasahau kama mimi na rukuu, nikaona nisharukuu, badala ya kuinuka sami Allahu liman hamida, nikaenda moja kwa moja kufanya nini? Nikasujudu. Niko kwenye sijida nikakumbuka, mimi nimerukuu lakini sikufanya nini? Sikuitadili. Mimi nimerukuu lakini sikufanya nini? Sikuitadili. Sasa nifanye nini? Takwambia rudi pale pale kwenye rukuu itadili. Usianze sami Allahu liman hamida kule tini. Si wewe umeata sami Allahu liman hamida, si ndio kuitadili? Usio itoke kwenye sijida na sami kwenye sijida huko huko tini uibute sami Allahu kunani sami Allahu liman hamida hiyo ndefu hiyo. Rudi pale pale kwenye kurukuu, kisha ndio uanze sami Allahu liman hamida. Tumefahamu vizuri? Tumefahamu vizuri? Haya, mimi nimesoma Fatiha. Jamani nisikizeni, haya masala ni muhimu. Humpata mtu kwenye swala kwa hayui. Mimi nimeswali, nimesoma Fatiha, badala ya mimi kurukuu, mimi nikaenda direct kwenye kufanya nini? Kusujudu. Si ya sujudu kakumbuka mimi kwamba mimi sikurukuu. Kwa hiyo mimi yani lazimu nirudi kufanya nini? Je, nitarudi kwenye kurukuu, nitarudi kwenye kusimama? Sheikh Ali, walikuwa huko. Mimi nimesoma Fatiha, sikiza vizuri. Mimi nimesoma Fatiha. Nikimaliza kusoma Fatiha natakiwa nifanye nini? Ni rukuu. Mimi nikasahau kurukuu, nikaenda moja kwa moja kwenye nini? Sijida. Nimefika kwenye sijida nataka kuweka pala uso, nikakumbuka mimi sijafanya nini? Sijarukuu. Sasa mimi takiwalo nkufanya nini? Nkufanya nini? Nkurukuu. Je, nitarudi kwenye rukuu, nitarudi kwenye kusimama? Wejibu ujuavyo wewe, usione aibu bwana. Nkurudi kwenye kurukuu, nkurudi kwenye kusimama? Kusimama. Kwa nini nirudi kwenye kusimama? Kwa sababu kule kuinama kwangu ilikuwa si kwa ajili ya kunini? Kurukuu. Manake mimi sifai kuinama ila iwe malengo ya kuinama kwa ajili ya kufanya nini? Kurukuu. Nikupe mfano mwingine. Mimi nimesoma Fatiha nimemaliza walallalin amin, nafaa kurukuu sifai? Nafaa kurukuu sifai? Nkasikia kama kutaka kuchemua. Unajua kuchemua? Kuchemua kizungu itwa hii? Au wazungu hawachemui? Pale wakinena excuse me ile cha unena hiyo kizungu? Ha? Silizi. Mtaiwa nyinyi bwana. Simizi. Abdurrahman uitwaje? Usingizi? Sneeze. Sneeze. Ndio sneeze, sio? Sasa mimi nikasikia kuchemua ile, si wengine wakichemua mpaka uhinama. Mimi nimesoma Fatiha nataka kufanya nini? Kurukuu, lakini sijarukuu, lakini nikasikia kama kutaka kuchemua ile, nikajikuta mmefanya na kuinama, nikashika magoti. Itafaa? Itafaa? Haifai. Kwa nini haifai? Kwa sababu kule kuinama kwangu si kwa ajili ya kunini? Kurukuu. Kule kuinama kwa ajili ya kufanya nini? Kuchemua. Jamani, ni tueni makini. Lazima iwe lengo la mimi kuinama. Au nimesoma Fatiha nimemaliza nataka kurukuu, mara kuna kidude kimepita nikafanya kama kuinama namna nikaona mmeinama, haina haja tena kurudi kutia tena gea, iko ndani ya gea nishike magoti, haifai. Kadhalika nimerukuu nimeitadili, sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamd.
Sasa imefika wakati wa kufanya nini? Kusujudu. Nikasikia kama kisunzi kisunzi, nikasema ah, ngoja nipumzishe kidogo tini, yani nasikia kisunzi. Nikifika tini niko sawa, nikaona afadhali kabisa nifanye nini? Nsujudu. Itafaa? Haifai. Sababu mimi kule kuketi kwangu si kwa ajili ya kusujudu, ilikuwa mmeketi kwa ajili ya kusikia nini? Kisunzi. Mtasamehe kisunzi kwa kizungu, shauri zenu. Ah, kwa kila jambo tunene na kizungu. Kizunguzungu wa Tanzania na kizunguzungu. Yenyewe kisunzi wakula kizunguzungu, si wazungu wataita nini? Ni Kitanzania Tanzania. Nimefahamu? Lazima sharuti yake iwe mimi nikirukuu, lengo kuinama kule, an la yaksuda bihawiyihi ghaira rukui, usikusudie kule kuinama kwako isokuwa rukuu. Sasa tumefahamu hapa, lao mtu akahata nguzo katika nguzo ya swala, ukiikumbuka kabla hujaleta mfano wake, lazima uirudie. Kivipi? Ewa. Mimi nimeswali raka ya kwanza nikaata sijida, nimeata sijida, lakini sikukumbuka kama mimi nimeata sijida, ila na mimi niko kwenye sijida ya raka ya pili, niko kwenye sijida ya raka ya pili, ndio ile sijida ikanikumbusha mimi kwamba raka ya kwanza nimeacha nini? Sijida. Sitoinuka, hii sijida hii itakuwa ya raka ya kwanza. Si mimi niliacha sijida kwenye raka ya kwanza? Sikize vizuri sasa, nakwambia mambo yako very complicated. Msipokuwa makini, yeo ngoja niwatie chuoni, bado bahati tu hapa. Mimi nimeata sijida kwenye raka ya kwanza. Raka ya kwanza nilisujudu sijida moja tu, lakini sikujijua kama mimi nimesujudu sijida moja mpaka niko kwenye raka ya pili na sujudu, nikakumbuka raka ya kwanza nimeata sijida moja. Tutakwambia usiinuke, hiyo hiyo sijida moja sujudu na pili ndio yatakuwa ya raka ya kwanza. Ile raka ya kwanza imeruka kipepo. Tumefahamu? Tumefahamu hapa jamani, nimefahamika hapa? Sasa mambo, wewe ndio imamu, wewe ni imamu, swala ni asiri, hukusoma Fatiha. Manake swala bila Fatiha haisihi. Ila sasa ikiwa wewe utatukua kwenye madhehebu ya Abi Hanifa peke yake ndio yeye ameruhusu, muhimu usome Qur'ani tu, si lazima kusoma Fatiha peke yake. Lakini madhehebu matatu, Maliki, Shafi'i, Hanbali, lazima la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi. Wao wameshikilia huja hadithi hii. Abi Hanifa yeye ametukua huja ya hadithi ya Mtume swalla sallam, alimwambia sahaba thumma qra ma tayassara ma'aka min alqur'ani, kisa soma chochote ukijuao katika Qur'ani, chochote ukisomacho yasihi. Kwa hiyo Abi Hanifa ukisoma chochote cha Qur'ani husihi, si lazima kusoma Fatiha. Sasa wewe ni katika hawa ambao kwamba lazima Fatiha, hukusoma Fatiha rakaa haisihi. Sasa wewe ni swala za siri imamu, swala ya siri wewe ni imamu, umesahau kusoma Fatiha, umesoma Allahu Akbar. Maana yake waweza kuniuliza salala amesahau vipi? Baba, sikilayo msikitini hapa, akili iko msikitini, wengine wamekuya tu baba, ni kawaida. Lakini azale akiingia tu, sijui container limefika, sijui ameteremsha, sijui ampita vipi kastamu, yeye ndani ya swala hupanga yote. Kwa kisa ule bwana mmoja siku hiyo msikitini mkali, amwambia imamu, bwana leo mpige salamu raka ya tatu. Imamu amwambia raka nne, amwambia haiwezekani, ni raka ya tatu. Mwambia bwana ni raka ya nne, akamwambia ni raka ya tatu. Akamwambia umepata uhakika gani? Akamwambia mimi siku zote nikifunga swala, wewe ukiwa kwenye raka ya kwanza ukirukuu mimi niko Zavoi, bas utarukuu utasujudu, ukiinuka mpaka tukirukuu tena raka pili niko Mtito Andei, utainuka utaketi tayatu, tuinuke raka tatu niko kwenye salama, raka nne huwa ndo ingia Nairobi. Yo mimi niko salama, wewe upiga salamu mmeyua tu kwamba bado huyasikilia. Mimi kipimo changu kuingia ndani Nairobi. La haula. Yeye siku zote kwenye swala hupanga tripu yake, na tuko wengi hatujuani tu. Lau ungekuwa kuna mashini za kuwekwa alafu kuoneshe moyo wako live ufikiria nini, lakini Mungu tustiri. Sasa mtu aweza kaya siku hiyo na mastresi yake na dhiki zake, badala ya kuzidi kuhudhuria yeye ndo huyafikiria le.
Au ameahidiwa yambo, wengine hata si mambo ya muhimu, mealikwa tu, si huyo kutakuwa yo nkuku au mpilao yo mbiri, yeye yani upanga kula tu yeye. La haula. Ndio Mtume akatwambia idha hadhara al-ashau wal-isha faqaddim al-asha, kiwa chakula tayari na wewe unaandaa kula mwanzo kisha uswali. Usiswali ukawa hula ndani ya swala wewe kabla huenda kula huko. La. Sasa mtu amekuya uswali Allahu Akbar, ni hayo fikra fikra mpaka umeona muda umekuwa mwingi, Allahu Akbar, akarukuu bila kusoma Fatiha, na yeye ni imamu. Sasa amekumbuka, akirudi tena akisoma Fatiha, maamuma atasema huyu imamu huyo chizi huyu, kuna swala urudi tena, akarudi tena, mbona utakutupeka huku? Sasa afanye nini imamu huyu? Na maanake lazima, huwezi kurukuu bila kusoma Fatiha. Hakusoma Fatiha na yeye amesahau kwamba hakusoma Fatiha, mpaka uko kwenye sijida amekumbuka yeye hayasoma Fatiha, yamlazimu asisujudu arudi. Sasa nyinyi hela sawirishani, imamu husujudu, Allah ataka kuweka kitu, amekumbuka hayasoma Fatiha, ataka arudi. Nyinyi na nyinyi muyao muona imamu wenu hurudi, mtanena imamu huyu uko vipi yo? Mbona imamu ampiga breki ya ghafula yeye amerudi? Sharia yamwambia namna hiyo, haufai wewe kusujudu sababu huyasoma Fatiha. Anayesujudu ni yule anayerukuu, anayesujudu ni yule aloitadili, anayetadili ni yule alorukuu, anayerukuu ni yule alosoma Fatiha. Wewe Fatiha hukusoma, ulikuwa hufai kurukuu, hufai kuitadili, hufai kusujudu. Litakayoalo rudi. Ukirudi huku mtihani sasa, maamuma watakuwa badala maamuma sasa kunena imamu amechanganyikiwa, mwanzo maamuma huangalia na wao kwa wao, tutafanya nini? Siku moja kuambia, nakumbuka hivi Malindi kuliswaliwa, imamu akainuka raka mpaka raka tano. Watu wengine wameinuka, lakini wameinuka ile kwa kuchuchumaa, kama goalkeeper vile hungojea penalty. Hawaisi waketi chini, hawaisi wainuke, wamekuangaliana namna haula wala. Hey, sasa hii imekuwa timu za mipira na wengi swafu karibu ya mimi manake nilikuwa karibia swafu ya tano ya sita, na siku hiyo kulikuwa kumeshona msikiti, kulikuwa kuna janeza. Na naona sasa watu kutosoma swala hii mitihani kwenye swala kuna sarakasi. Kuna sihaba utapata maimamu henda sawa sawa, lakini imamu siku akizidanganiza malaria imshike ndani ya swala, utaona siku hiyo mtihani baba. Kwa hiyo ni muhimu jamanini, tuisomeni swala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, hatuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora na kubwa zaidi. 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo
0673 035288
au 0774635762.
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone.
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.